Sasa jina Esma Platnumz nafikiri kwamba litakuwa sio geni katika masikio yako. Huyu ni dada wa msanii Diamond Platnumz ambaye anajulikana kwa jina la Esma Platnumz. Na Esma Platnumz katika maisha yake yote anayoishi tayari ameshawahi kupita katika maisha ya ndoa, na ndoa yake ilikuwa ni ndoa ambayo ilienda viral sana. Tuliona mashindano kati ya Msizwa ambaye alikuwa anamuoa Esma pamoja na Diamond Platnumz, walishindana kwa kumwaga vibunda, lakini pia Esma siku ya ndoa yake aliweza kuzawadiwa gari ya thamani. Kwa hiyo ni ndoa ambayo ilikuwa ina mambo mengi kidogo. Ukiangalia Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, kwa hiyo alikuwa anaozesha dada yake, na sio dada yake wa tumbo moja ama baba moja mama moja, ila ni ndugu hawa kati ya Esma pamoja na Diamond Platnumz. Sasa siku ya ndoa ya Esma kulikuwa kuna vitu vingi sana, na Msizwa ndiye mwanaume ambaye aliweza kubahatika kuweza kumuoa Esma Platnumz, lakini Mungu hakuweza kujalia ndoa hii kudumu kwa muda mrefu, na hivi sasa wawili hao wameweza kutengana na kila mtu anaendelea na maisha yake mengine. Tunafahamu kwamba Msizwa mara nyingi zaidi huishi South Africa, ila akirudi nyumbani hapa huwa anaendelea pia na maisha yake mengine. Kwa hiyo mara kadhaa tumemshuhudia akiwa yuko nchini South Africa. Sasa baada ya kutengana, Msizwa akaendelea na mishe zake zingine, na Esma Platnumz naye pia akaendelea na mishe zake zingine. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, dada wa Diamond Platnumz Esma mwenyewe ameweza kuposti ujumbe wenye huzuni kidogo, ujumbe ambao ukiusoma unaweza ukakuhuzunisha kwa namna moja ama nyingine. Na kwa nini Esma ameamua kuandika kitu kama hichi? Ni kwamba hataki tena masuala ya ndoa, ama kuna tayari ameweza kuyapotezea kwa namna moja ama nyingine, au amejiona kwamba sio mwenye bahati wa kudumu kwenye ndoa na vitu kama hizo, kwa sababu alishawahi kudate na Petimani kabla ya kuolewa na Msizwa, na wakabahatika yeye na Petimani kuweza kupata mtoto, lakini pia wakaweza kuachana, ndipo akahamia kwa Msizwa, lakini pia huko napo hakupata bahati na hakudumu kwa muda mrefu, pia napo wakaachana. Kwa hiyo Esma Platnumz kuna ujumbe ambao ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao ukiusoma kwa namna moja ama nyingine unaweza ukakuhuzunisha, kwa sababu Esma Platnumz anaonekana kwamba amekata tamaa kabisa kwenye masuala ya ndoa ama kuwa katika ndoa na vitu kama hizo. Sasa Esma Platnumz aliposti zawadi ambayo ameweza kupatiwa, ila hajamtaja mtu ambaye ameweza kumpatia hii zawadi. Ni zawadi ambayo huyu jamaa alimpatia Esma, ama huyu mtu ambaye alimpatia Esma hii zawadi alienda kuprint picha ya Esma then akaiweka katika frame. Ni picha ambayo Esma alipiga siku ya ndoa yake akiwa amevalia yale mavazi ya harusi kama bi harusi na vitu kama hizo. Sasa huyu mtu alienda kuitengeneza hiyo picha na kuiweka kwenye frame, then akampatia Esma kama zawadi na vitu kama hizo, ila mpaka sasa hivi huyo mtu hajajulikana ni nani amelifanya hilo tukio. Sasa Esma Platnumz aliposti hiyo picha ama hiyo zawadi ambayo ameweza kupatiwa, then aliambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi. Kwanza aliweka vimoji vya kucheka, then akasema nimepewa zawadi ya picha ya harusi ya nini mimi? Sasa hivi mjane nishakuwa, ila asante, ila maskini umepoteza wino wa bure. Sasa naomba tu nibadilishie picha uniletee zawadi kama ulivyopanga. Akaweka na vimoji vya kucheka. Sasa Esma Platnumz anasema kwamba anamuonea huruma huyu mtu ambaye ameweza kutengeneza hii picha, kwa sababu anasema kwamba amepoteza wino wake bure tu, kwa sababu yeye sasa hivi anajihesabia kama ni mjane, na ukiangalia kwamba mtu paka anasema kwamba mimi sasa hivi ni mjane nishakuwa, ila asante na maskini umepoteza wino wa bure. Unaona kwamba ni kwamba Esma kama kuna kitu ambacho anajutia hivi au ameshakata tamaa kwa namna moja ama nyingine yeye kuwa katika ndoa, na ndio maana ametumia neno mjane na kusema kwamba yeye sasa hivi amekuwa mjane, kwa hiyo hahitaji tena masuala ya ndoa. Ni kauli ambayo inaonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo Esma Platnumz ameweza kukata tamaa kuhusiana na masuala ya ndoa. We kwako, message ambayo ama ujumbe ambao ameuandika Esma umeutafsiri vipi, na una lipi la kuniambia ama una comment gani juu ya Esma kujiita yeye kwamba ni mjane? Drop a comment kule YouTube, lakini usisahau kubonyeza kitufe cha kengele kwa ajili tu ya kusubscribe na kupata zile notification kila tunapoweka habari, kwa sababu kwa habari hapa ndiyo nyumbani kwake. Usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Uko kote tunajulikana kama BONA, yani Bona TV. I'm got the name, niita VVIP Son, King of Voice. Siku hizi wananiita mwanasheria kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mradi mambo yawe bumper to bumper. Esma anasema yeye ni mjane, mimi sijui nijiite nani. Good day.